Crazy Rocket now available on PMBet.
Benchikha amewaambia viongozi wajitathmini kwa kile ambacho wanakihitaji kwenye timu yao, na wakishindwa kufanya hivyo kumiti kwenye yale matakwa ambayo yeye anayataka, basi anabwaga manyanga.
Yes.
Nadhani alianza kutuonyesha the picture kwenye ile mechi ya juzi kabla ya hata haya kutokea, kabla hata kuzungumza na viongozi.
Yeah, anaitwa Field Marshal ama jenerali kutokana na misimamo mikali ambayo amekuwa nayo. Ni mtu ambaye huwa anaamini katika kitu ambacho yeye anacho kichwani kwake, na mara nyingi huwa ukimpa hivyo vitu ama ukimtekelezea matakwa yake, mara nyingi huwa ana prove wonders. Ametoka kwenye klabu ya USM Alger, amechukua kombe la shirikisho, ameenda kuchukua Super Cup dhidi ya Al Ahly. Kabla ya kuja Simba alikuwa ni hottest prospect, yani kocha ambaye kila mtu anatamani kuwa naye kwenye klabu yake, na ndio maana utaona hata mkataba wake kidogo ni mnene pale ndani ya klabu ya Simba. Na nikukumbushe tu kuna ni FAR Rabat nafikiri aliachana nayo kutokana tu na kutokuridhishwa na mienendo ambayo ipo.
Yeah.
Kuna mashabiki walikuwa wanamzomea, timu ilikuwa ipo kwenye rapsha rapsha kidogo tu, mechi mbili kama sikosei, mashabiki wakaanza kumzomea, wakawa wanataka kuzuia basi la timu, wakiwa wanataka ajiuzuru, na bila kuwaza mara nyingi Benchikha ajiuzuru. Ameshaonyesha kwamba anaweza akafanya kitu hicho. Kwa hiyo nafikiri hizo guts anazo, na kitu ambacho kinipa mawazo sana baada ya mchezo uliopita kutamatika, Benchikha alionekana amekaa kwenye benchi ya ufundi akiwa peke yake, akiwa anafanya tafakuri.
Hizo guts anazo.
Anaonyesha ni mtu ambaye haridhishwi na kile ambacho anakiona kutoka kwenye timu yake. Kuna nafasi alizikosa Fred Michael funga funga, uliona reaction yake. Ni mtu ambaye alikuwa disappointed kwa kiasi kikubwa mpaka akawa anavua kofia. Ni kuna namna kubwa sana anaonyesha kwamba haridhishwi na aina ya wachezaji ambao yuko nao. Ubaya ni kwamba viongozi nao hawawezi wakareact kwa sasa, kwa sababu dirisha lishafungwa na ndio wachezaji ambao ameshapewa na anatakiwa kuwa accommodate mpaka pale season itakapoweza kutamatika. Kitu ambacho yeye anakihitaji sasa kutoka kwenye bench, kutoka kwenye uongozi ni kwamba wao wanazungumza lugha moja, kwa sababu inaonekana kuna makundi makundi ambayo yapo. Huyu anataka hichi, kiongozi huyu anaongea hichi, huyu anaongea hichi, na hivyo vitu ambavyo Benchikha inaonekana hajaridhishwa navyo, na ndio maana amesema uongozi unatakiwa kujitathmini na uje na mpango mkakati ambao utamfanya yeye aweze kusalia kuwa kocha mkuu pale ambapo duru hili itaweza kutamatika, kwa sababu in terms of wachezaji sidhani kama wanaweza kufanya chochote zaidi tu ya kusema hawa ambao tupo nao natakiwa wajitume, natakiwa watumie hao, kwa sababu hakuna dirisha ambalo litafunguliwa katikati hapa mpaka msimu utakapotamatika. Kitu ambacho anahitaji ni uongozi uweze kuzungumza lugha moja, kila mtu wa move as a team, sio huyu yupo hivi, timu ikishindwa ni ya Matola pamoja na Mangungu, timu ikishinda ni ya Benchikha pamoja na Try Again pamoja na Mohamed Dewji. Kwa wakiweza kusoti hicho, nafikiri kuna kidogo kidogo anaweza wakamfanya asalie, lakini wasipofanya hivyo niwakumbushe tu, huyu ni mtu ambaye maamuzi magumu ni dakika sifuri, anaweza kaondoka muda wowote na akahitimisha contract yake na klabu ya Simba.